2021 kata ya Ntendo ilipokea kiasi cha shilingi milioni 15 kwa ajili ya shughuli za kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Fyengeleja. Shughuli ambazo zimefanyika ni pamoja na kupachika vigae jengo la zahanati, kujenga choo cha vya nje, kumimina shimo la maji taka, kuwalipa mafundi, kujenga baraza la bendera, kumalizia kufunga vifaa vya maji.
Ndani ya mwaka huu kwa muda mfupi kata ya Ntendo imepata takriban pesa shilingi milioni 300. Nilikuwa naziandika hapa, nimekuta ni takriban shilingi milioni 305 zimekuja kwenye kata ya Ntendo. Haya ndiyo maendeleo tunayoyataka. Wanafyengeleza, tuliwaahidi maji, sasa hivi maji yanapatikana. Maji yanapatikana, hayapatikani? Maji hakuna. Wangapi wasema maji hakuna? Wote. Mkuu, mtu uzuri niko na mtu wa idara ya maji anayeshughulika na maji, lakini nimekuwa pale hospitali nimeambiwa tenki la maji linajaa, wanalifungulia kwa muda na muda mwingine wanafunga. Mwenyekiti yuko hapa. Mwenyekiti, naomba niambie hili.
Mpaka saizi wanatumia nini? Maji yapo, isipokuwa maji wanachangia wenyewe, wanakwepa kuchangia maji, lakini maji wanapata, isipokuwa maji visima vingine nzuri, watu wa RUWASA tunao Fyengeleja maji yapo, isipokuwa watu wa Fyengeleja wanachokisema ni michango ya maji, wanakwepa kuchangia maji, lakini maji yapo.
Zangu wananchi, kule mjini tunalipia kila tunachokitumia. Kila tunachokitumia. Kwa hiyo niwaombe sana, hii kamati ya maji ijitahidi na wananchi tujaribu kutoa. Fyengelesia itajengwa na sisi wenyewe wana Fyengelesia. Kwa tukichanga kijiji hiki, kachanga kijiji vile viwili, tayari kero ya umeme kule wanalipa na maji muda wote yanapatikana. Ndio maana tukaunda kamati ya maji. Isipokuwa changamoto nyingine ni wananchi hawa hawa tunakata miundombinu ya maji, tunakata mabomba ili ng'ombe zetu waweze kunywa maji. Nakosea mtaalamu? Si ndio kero iliyopo sasa hivi? Kwa bomba kila wakati linakatika, wanaenda wanaliunga. Tutunze mali zetu. Kwa hiyo maji yapo, isipokuwa pampu kule mita ikiisha unit maji hayawezi kupanda kuja hapa. Nikamuuliza una vituo vingapi vya maji? Akaniambia vituo vile vilivyofungwa tukifungulia pampu kule tenki vyote vinatoa maji.